Sawa. Unachokifanya naweza sema unafanya kazi ambayo ni kama mbadala wa serikali, kwamba unafanya kazi ambayo unarahisisha mawasiliano kati ya wageni wanaotoka nje na Watanzania.
Ndio.
Yes. Sasa labda kwa ufupi, sijui serikali wewe ina mchango gani kwenye hii kazi ambayo unaifanya?
Asante sana kwa swali zuri. Serikali na hasa serikali yetu ya sasa chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, imefanya mambo mengi na makubwa na kweli nimepata fursa hii, basi mimi kwa kweli na mimi nipongeze na nishukuru serikali yetu kwa kazi kubwa ambayo kwa kweli imeifanya kusupport au kuwezesha kituo changu na vituo vingine vinavyohusika na mambo ya lugha na utamaduni iweze kufanikiwa. Unajua serikali inafanya kwa namna nyingi, lakini namna kuu ambayo serikali inaweza ikasaidia ni kwa njia ya sera na sheria. Na ukiangalia serikali yetu chini ya rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan imeweka sheria na sera wezeshi, na unaona tunatembea kifua mbele na tunaweza tukafanya kazi yetu vizuri kwa kujidai, kwa sababu tuna kiongozi ambaye tangu mwanzo wakati anachukua mamlaka ya kuwa rais wetu alifanya jitihada za makusudi kabisa kuifungua nchi. Unapofungua nchi, maanake umeruhusu watu wawasiliane, watu waongee, na umeona alivyoanza alivyo act kama kiongozi wa nchi na akawa kati ya actors wa ile filamu ya Royal Tour. Ni marais wachache kweli wanaofanya ambao wamefanya kitu kama hicho, lakini umeona yeye amefanya jitihada hizo. Na si hivyo tu, bado ameendelea kusimamia sera ambazo zinaruhusu watu sasa watoke nje waje nchini kama watalii, watoke nje waje nchini kama wawekezaji. Na sasa hivi kwa mfano watu wanaokuja kutoka nje kuwekeza nchini, sheria na sera ni rahisi kabisa. Yaani mtu anaingia leo, kesho ameshapata license yake, ameshapata kibali na anaweza kufanya kazi. Sasa kwa kufanya yote haya anaruhusu watu waingie. Sasa watu wanapoingia kutoka sehemu mbalimbali ni juu yetu sisi wa Tanzania kutake advantage hiyo. Na sisi ambao tuna vituo vya lugha, tuna kituo cha lugha kama cha kwetu ambacho ICILD ina lugha zaidi ya 15 za kimataifa. Ina maana sisi watu wanaotoka kote duniani wanaweza yani tunawaandaa watu waweze kuwasiliana na watu wanaotoka mataifa karibu yote duniani. Kwa maana tunafundisha lugha nyingi, tunafundisha Kiingereza, tunafundisha Kijerumani, tunafundisha Kichina, tunafundisha Kifaransa, tunafundisha Kiitaliano, tunafundisha Kireno, tunafundisha Kiarabu, tunafundisha Kispaniola, tunafundisha Kidachi, lugha ya Waholanzi, tunafundisha Kijapan, tunafundisha Kikorea, tunafundisha Kirusi. Unaona? Sasa tunazo lugha nyingi sana, lakini tunafundisha lugha yetu ya taifa ambayo kila mtu anayehitaji kuja, kila mtu anayekuja basi anahitaji pia naye kujifunza lugha ya Kiswahili aweze kuwasiliana na Tanzania. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona serikali yetu